Yes bana, mambo vipi, mambo ni aje? Natumaini utakuwa unamjua yule mwigizaji ambaye alikuwa akiigiza na kina Aki na Ukwa almaarufu kama Mr. Ibu. So bana, Mr. Ibu amefariki dunia, na kabla hajafariki tuliweza kuona Mr. Ibu bana alichangiwa pesa, lakini watoto wake walikula zile pesa, lakini yeye pia alikatwa mguu kutokana na matatizo yake. So inaelezwa bwana, masaa kadhaa baada ya kifo cha Quadri Oyebamiji almaarufu kama Sisi Quadri, mwigizaji mwingine mkongwe wa Nollywood John Okafor almaarufu kama Mr. Ibu ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 62. Mwigizaji huyo wa vichekesho ambaye alikuwa amefanyiwa upasuaji uliopelekea mguu wake hatima yake kukatwa, alikutwa na umauti siku ya Jumamosi Machi 2 katika hospitali moja jijini Lagos, akiacha mke na watoto. Itakumbukwa kuwa kabla ya kifo chake kulikuwa na minong'ono kuhusu kufariki kwake kufuatia kutoonekana kwake kwa zaidi ya miaka 3 kabla ya kuenea kwa habari za kuwa amelazwa. Mnamo mwaka 2019 Mr. Ibu alidai kuwa jamaa zake walilipa wafanyakazi wake wa nyumbani ili kumtia sumu kwa sababu ya kazi zake nzuri. Mnamo 2022 mwigizaji huyo pia alidai tena kwamba alitiliwa sumu kwa mara ya tatu katika mahojiano na gazeti la Vanguard. Okafor alifichua kuwa tayari alikuwa akiwaona watu upande wa pili, lakini Mungu alimfufua. Alisema maadui zake walifurahishwa na ugonjwa wake na walidhani hawatafanikiwa, lakini Mungu alimfufua. Mwigizaji huyo alisema ugonjwa wake ulimfundisha somo kubwa, akiongeza kuwa anashangaa kuwa bado yuko hai. Kwa hiyo bwana, hayo ni maneno ya mwishoni mwishoni kabisa ya Mr. Ibu juu ya swala lake zima hilo. So bana, hatunaye tena Mr. Ibu by the way. Kwa wale ambao wanamjua basi unaweza uka drop comment ukatuambia unakikumbuka kipi kutoka kwa Mr. Ibu. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.